Leo hii tumefika katika eneo hili la kilele cha hifadhi ya Mlima Rungwe. Watu wamekuja, wamefurahi, wamesherekea, lakini kubwa zaidi kuna mtu mmoja bwana, yeye ameweza kufika huku akiwa na baiskeli yake. Kipi kimemsibu, imekuwaje na nini? Yupo hapa anazungumza hali halisi. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na dada mmoja, au tunaweza tukasema mama huyu ambaye ameweza kufunga safari ya kuweza kufika huku akiwa na mtoto wake. Watu wengi wamekuwa wakiogopa kufika katika mlima huu ambao una takriban mita 2981, wakihofia umbali, wakihofia ugumu ambao unapatikana katika safari hii, ikiwa huu ni mlima wa tatu kwa urefu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Sasa imekuwaje watu hawa wameweza kufanikiwa na wadau mbalimbali? Ungana nami uweze kufahamu nini kilikuwepo njiani na wamefanikiwa kwa namna gani. Karibu.
Kwa majina naitwa Gladness Charles Mwimbila, ni mkazi wa Mbeya. Leo tulipata fursa ya kutembelea Mlima Rungwe. Kiukweli tumeenjoy kupanda huu mlima, tumefika mpaka kileleni. Safari ilikuwa ni nzuri, tumeenjoy. Pia tuliongozana na mtu ambaye alipanda na baskeli mpaka kileleni kwa kilomita 20 kwenda na kurudi. Kwa kweli safari ilikuwa ni nzuri, tumeenjoy. Kama mnavyoona view ya Mlima Rungwe ndo kama mnavyoiona ndo hivi. Karibuni sana, tunawakaribisha Mbeya Rungwe, mje muangalie, vivutio ni vingi sana.
Naitwa Christopher Mwasambili, mkurugenzi wa Live Africa, Bababu Chocolate. Nimefurahi sana kufika kileleni katika Mlima Rungwe, nikiwa na umri wa miaka 68, na nikiangalia mazingira nimefurahi kabisa, yeah. Na wakaribisha watu wengi mje kutembelea huko.
Wakati wa kupandisha mlima huu, changamoto gani hasa ulikutana nayo ukiwa njiani?
Changamoto kubwa ni ile sehemu ambapo kunakuwa na mwinuko wa haraka na mawe unateleza teleza, lakini zaidi misuli tu hivi, labda shauri ya kusoma mazoezi zaidi hakuna changamoto.
Leo hii tumekuja pia na mtu ambaye ameendesha baiskeli mpaka huku. Swala hili kwa upande wako wewe ukiwa ni mzee na umeona yule bwana ambaye amefika na baiskeli huku, ungependa kulizungumziaje?
Kwa kweli inaonyesha vipaji mbalimbali vilivyo, kwa sababu mimi sikutegemea kabisa kama mtu anaweza kufanya kitu kama hiki, lakini nimeona na ni shuhuda kwamba mimi mengi yanaweza kufanyika, hasa Mlima Rungwe.
Kwa majina naitwa Evodia Benson Sichone, natokea Songwe.
Kitu gani hasa kimekufanya uweze kufika huku kwa ajili ya kuweza kutembelea Mlima Rungwe?
Napenda utalii na niliambiwa kwamba kuna mambo mbalimbali tutajifunza. Nimefika huku na nimeyaona. Nilichojifunza zaidi, tusikate tamaa jamani.
Katika kupanda kwako mlima, changamoto gani hasa umekutana nayo mpaka ukataka kukata tamaa?
Jamani, kuna milima. Kuna muda unaishiwa hadi nguvu, unashindwa kupanda, lakini nikutana na watu wamenitia moyo, hivyo nimefika mpaka hapa nilipo.
Baada ya kufika kileleni, kitu gani hasa umeweza kufurahia?
Nimefurahi yani kwa mara ya kwanza nafika sehemu ambayo sijaifika, alafu na nilitaka kukata tamaa, alafu na yani natokea na nimefika huko. Kwa ni kitu poa sana.
Naitwa Helen Prosper Sima, ni mdau wa utalii nyanda za juu kusini. Siku ya leo nimeweza kufika katika kilele cha Mlima Rungwe nikiwa na mwanangu, binti yangu wa kike akiwa na miezi 4. Kwa kweli safari ilikuwa ni nzito ambayo inahitaji uvumilivu, lakini kwa kushirikiana na tour guide wa hapa Mlima Rungwe wameweza kuifanya safari yangu kuwa rahisi. Kwa kweli tumeweza kutembea vizuri, lakini pale mianzini kidogo changamoto ilikuwepo, lakini kapiga moyo konde, nimeweza kufika na mwanangu juu ya kilele kabisa, na saizi yuko pale kwenye tent kutokana na hali ya hewa. Hapa tumefika kileleni muda huu na mvua inanyesha kubwa kama mnavyoona hali ya hewa kidogo, kwa hiyo nimemlaza pale. Mimi tu tunatoa rai kwa wadau wote wa utalii, watu wote, vya kwetu ni vizuri tuvitunze na tuweze kutembelea sehemu kama hizi, kwa sababu watu wengi sana wanatoka sehemu tofauti tofauti kuja huku, lakini sisi wakazi wa maeneo haya tunashindwa kuja kwenye vivutio vyetu hivi ambavyo ni vizuri. Ukiangalia mita 2981 above the sea level, tuko huku, ni mlima wa tatu kwa Tanzania. Kwa hiyo nyanda za juu kusini tunajivunia mlima huu, kwa hiyo na sisi we are very proud of that.
Kwa majina naitwa Hagai Naftali Sanga, Na enjoy sana ninapopanda mlima Rungwe, maana safari yangu nilikuwa naahidi kwamba nitakuja kupitia gari, lakini nikaona huu ni haiwezekani, ngoja nitumie baiskeli kutoka Mbeya alafu ni hike mlima Rungwe. Nashukuru Mungu nimeweza kupanda mpaka kileleni na baiskeli.
Okay, labda asili ya kuweza kufanikiwa kupanda katika mlima huu ni nini ukiwa na baiskeli?
Kwanza moja, huwa nachukua idea sana kwa wenzetu, kwa nini wao huwa wanathubutu kufanya vitu vigumu zaidi? Kwa nini wafanye sisi tushinde? Na ndio maana unaona nimepanda, nimefika kule juu, bado nina uwezo wa kupanda hata mlima mwingine mrefu zaidi, maana nimeshachukua mafunzo kidogo hapa sasa. Nimeanzia Mbeya. Nimekuja hapa nimetumia kama masaa mawili hivi kufika kwenye nani ya Rungwe hiyo. Alafu na kupanda mlima nimetumia masaa 3 kwa sasa.
Okay, na unazungumziaje sasa safari yako ya kupanda huu mlima Rungwe? Nini ambacho unajivunia?
Kwanza najivunia sana kwa sababu nimetimiza ndoto moja wapo ya wenzetu wenye ngozi nyeupe. Wao wanaamini sana kuthubutu. Nimethubutu, nimeweza. Ni jambo la heri, na ninawaambia na wenzangu wa Tanzania wenzangu, tusiwe watu wa kufikiri tu kwa ufupi tukasahau. Tuendelee kufikiri kwa umbali zaidi ili tuweze kuwa na maendeleo zaidi. Maana kama tunaweza kufanya hivi vitu kwa ukubwa, inamaanisha ndio ukubwa wa nchi yetu inazidi kukua kiuchumi na kimawazo.
Katika kupanda mlima huu ukiwa na baiskeli, changamoto gani hasa umekutana nazo?
Bana, changamoto ni kwamba kwenye utelezi ndo nilikuwa nikidondoka na dondoka nayo siiachi.
Nini ambacho ungependa kuambia wale wenzako ambao pia nao ni waendesha baiskeli?
Kwanza wasipende sana kuweka maslahi mbele, kwamba naenda kupanda mlima Rungwe nitalipwa au la. Lakini mimi ninachokijua, wakiweka uzalendo kwanza, kutembelea hifadhi zetu kama vile mlima Rungwe, kama vile hifadhi zingine kupitia baiskeli. Serikali yenyewe pia naikumbusha tu kwamba sehemu kama hizi inahitaji itengeneze, iboreshe sehemu nyingi ili tuweze kupanda na magari na pikipiki na mabaiskeli, tuweze kufika sehemu husika kwenye kilele. Sio tuwe tunapanda kila siku kwenye miguu na miguu tu.
Naitwa Jessica Mgata, ni afisa utalii kutoka hifadhi ya msitu mazingira asilia Mlima Rungwe. Leo tumekuwa na safari ya kupanda Mlima Rungwe ambapo tumeshirikiana na wadau kutoka Wakarimu Afrika na Madam Helen. Safari yetu tumeiandaa kutokana kwamba huu ni msimu wa mwaka, sikukuu za mwaka mpya na Krismasi, ambapo tumetaka wadau mbalimbali wa mkoa wa Mbeya na kutoka nje ya mkoa wa Mbeya waweze kutembelea kivutio hiki cha utalii cha Mlima Rungwe. Lakini mbali ya watalii tu wa kawaida, tumekuwa na mdau wa utalii pia anayetoka kwenye kundi la waendesha baiskeli, Mr. Hagai. Amefanikiwa kupanda na baiskeli kutoka kwenye lango la kuingilia Mlima Rungwe mpaka kufika hapa kwenye kilele cha Mlima Rungwe, mita 2981 kutoka usawa wa bahari, na ni mlima wa tatu kwa urefu Tanzania kati ya vilele vya milima vinavyosimama peke yake, ikimaanisha kwamba freestanding mountain Tanzania. Safari ilikuwa ni nzuri, wageni wengi wamejitahidi kufika mpaka peak, wengine wachache walitembelea msitu wa hifadhi kwa kutembelea vivutio vingine vya utalii kama maporomoko ya maji, kuangalia wanyama wanaopatikana ndani ya hifadhi, kuangalia mimea ya aina mbalimbali na vitu vingine vya kuvutia vinavyopatikana ndani ya hifadhi ya mazingira asilia ya Mlima Rungwe.
Ungependa kuiambia nini jamii na Watanzania kwa ujumla ambao bado hawajafika katika hifadhi hii ya mlima Rungwe?
Nipende kutoa rai kwa jamii ya Kitanzania na watu wa kanda ya nyanda za juu kusini kutembelea hifadhi ya msitu mazingira ya asilia ya Mlima Rungwe. Waje wajionee upekee wa hifadhi hii, waje wajifunze, waje wafanye mazoezi kwa sababu ni maeneo mazuri pia kwa ajili ya kufanya mazoezi, waje wapate utulivu wa akili kwa sababu maeneo haya ni moja ya maeneo ambapo unaweza ukatibu afya ya akili. Kwa hiyo nitoe rai wa Tanzania kwa ujumla watembelee hifadhi ya msitu mazingira asilia ya Mlima Rungwe.
Jambo bwana.
Habari gani?
Oh,
Nzuri sana.
oh, oh,
Wageni wakaribishwa Rungwe yetu, hakuna matata.
Rungwe yetu. Hakuna matata.
Hakuna matata.
Mount Rungwe, explore life in nature.
Kileleni, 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 kileleni.
Mount Rungwe.